السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله على كل حال. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ambayo kwamba ametupa, afya aliyotupa, uzima aliyotupa, tukaweza kuhudhuria katika ibada tukufu ya Aljumaa. Hatuna budi kusema alhamdulillah ala hadhi ni'ama. Thaniyan, leo tutaizungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesema ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa faraghaka qabla shughlik, wa ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Maneno mengi ambayo yanahitaji kufasiriwa kwa vitabu. Kila neno lataikana liwe na kitabu volume yake ambayo si chini ya mapeji 300 mpaka 500. Katika hadithi hii ni fupi ndogo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akijisifu akisema utitu jawami alkalimi, nimepewa jawami alkalim, maneno machache lakini yenye maana mengi. Kila unapoyapeleka yanakubali kuingia, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukitaka kufaulu katika ulimwengu hunu, basi yafanyie kazi mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Jambo la kwanza, shababak qabla haramik, utumie vizuri ubarobaro wako kabla hujakuwa mtu mzima. Barobaro ni kijana kuanzia miaka 15 mpaka 40. Huyo ndo barobaro. Kwa hivyo utumie wakati huo ulioko baina ya miaka 15 mpaka 40, ili baada ya miaka 40 uweze kuishi maisha mazuri zaidi. Jambo la pili, wasihataka qabla sakamik, uitumie afya yako madamu hivi sasa una afya, madamu sasa afya yako ni kamili. Kutakuja kufika wakati afya ile si kamili, hata kama hukuugua, tafika mahala haya macho hayaoni vizuri, Masikio hayasikii vizuri, miguu haiwezi mpaka utembee na fimbo na kila kitu. Lakini wakati uko na afya, basi usiharibu afya yako, ihifadhi vizuri, ili utakapokuwa ni mtu mzima ama utakapokuwa ni mgonjwa, afya ile ikusaidie katika kutuza ule ugonjwa uliokuwa nao. Wa faraghaka kabla shughlik, utumie wakati wako wa nafasi kabla hujakuwa ni mwenye kushughulika na majukumu mengi. Wakati wajiona nina nafasi, basi itumie ile nafasi, uipangie mambo. Wakati ambapo kwamba utakuja kukosa nafasi, lakini umekwisha kujiandaa, mambo yako umeshayapanga na umeyafanya kiasi kikubwa. Sasa unapokuja kuwa ni busy, lakini umekwisha kutayarisha foundation mzuri kabisa. Wa ghinaka kabla fakrik, na utumie utajiri wako kabla hujafukarika, kabla hujakuwa maskini. Ukiwa una senti, unazihela, basi zitumie vizuri. Kutakuja wakati ambao kwamba utakosa hizo hela, lakini kwa kuwa ulikuwa umeshajitayarisha, basi zitakuzibia yale mahitaji yako ya wakati huo ambapo sasa wewe wahitajia hela. Mwisho wa hayataka kabla mautika, utumie vizuri uhai wako kabla hujakufa. Utafanya mambo gani ambayo yatakubakisha baada ya kufa kwako? Sio kwamba ukifa ndio umekufa, uwe umeondoka tu ala wajil ardhi, lakini umebakisha kumbukumbu ambazo utakumbukwa nazo. Huyu ndiye Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza aliyoilenga, shababak, uituze ubarobaro wako. Barobaro ulioko hapa msikitini pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallama azungumza na wewe, akwambia kwamba wakati huu ulionao ubarobaro ni wakati wenye thamani mno, ni wakati wenye mavuno ya hali ya juu, ni wakati ambao kwamba hauwezi kuupata tena ukishapita. Hata Waswahili wasema ujana ni moshi, ukishapita haurudi tena. Sasa upatilize kwa kuandaa mambo mazuri. Sasa waweza kusoma, soma. Utakuja wakati utaka kusoma, lakini wakati haukubali wewe usome. Kama ni kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Kutakuja wakati utakufanya kazi kwa bidii, lakini huwezi tena. Kama kujitolea katika umma, jitolee. Kutakuja wakati utakujitolea, hutoweza tena. Kwa hivyo barobaro, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utumie ubarobaro wako kwa kufikiria kesho. Usitumie ubarobaro wako kwa kuangalia sasa. Mimi sasa ni barobaro, naweza kuzungumza, naweza kufanya. La, kuna wakati ubarobaro utaondoka. Ukishafikisha miaka 40, ubarobaro wako umekwisha. Sasa unaingia katika utu uzima. Nafasi ile ya ubarobaro wako utanufaika hapo katika miaka 40. Ama mimi na wewe ambao tushapita miaka 40, basi yategemea huku nyuma tuliandaa vizuri ama tumeharibu, lakini kwa hali yote hatujachelewa. Ikiwa tumeandaa vizuri, sasa tutavuna mavuno mazuri. Ikiwa tulipoteza, basi tusiendelee kuharibu, tugange gange tena pale palipobakia. Barobaro, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimmulika sana barobaro, na Qur'ani Imemmulika sana barobaro. Sasa yategemea huyu barobaro ataingia kwenye mkono wa nani, ataingia chini ya mwalimu yupi, ataingia chini ya kiongozi yupi. Sabarobaro hamasa tele, mwamko wa hapo na pale, harakati, yuko tayari. Sasa pale utakapomwelekeza, ukimwelekeza mahala pazuri, falillahi alhamdu wan ni'ma. Ukimwelekeza mahala pabaya ni khasara juu ya khasara juu ya khasara. Ikhwa la Majid, Qur'ani imeangazia vipi barobaro? Soma katika Suratul Anbiya, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumemsikia barobaro mwenye iman anaisimamisha tauhid, alokataa shirki, akiwataja sana hawa masanamu. Kijana mwenyewe barobaro mwenyewe anaitwa Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, kumbuka Nabii Allah Ibrahim akimwambia babake Azar, atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Baba, mbona nakuona wewe waabudu masanamu? Kijana huyu ameelekezwa katika hidaya, ameelekezwa katika tauhid, anazungumza na babake lugha ya hishma, ya abati, e babangu ninayekupenda, babangu ninayekuheshimu, mbona nakuona fanya hili na hili na hili? Baba hakuwa na majibu ya kumjibu, kwa sababu ajua haya tunayoyafanya basi ni biashara, na huyu si Mungu wa hakika, na tumelelewa katika njia hiyo. Mwisho amwambia la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan. Bana, sikiza mwanangu, wachana na fikra hizi, mtizamo huo, maneno haya. Usipokoma nitakupiga mawe na uniondokee, uhame uende kwa siku nyingi kabisa. Ikabidi Nabii Allah Ibrahim aondoke, lakini ana msimamo wa tauhid. Ukisoma Mwenyezi Mungu atuzungumzia Nabii Allah Yahya, ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa ataina alhukma sabiya, chukua kitabu uisimamie kisawasawa, uwajibike na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atainahu alhukma sabiya, tulimpa utumi, tumempa hikma akiwa ni mtoto mdogo kabisa. Nabii Allah Yahya mtoto mdogo, lakini anaongoza jamii zake, anaelekeza jamii zake, anawaambia sikilizeni, Mwenyezi Mungu amemtuma Nabii Allah Isa, ni mtumi wake, amemuumba kwa uweza wake, lazima tumfuate, lazima tumkubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa ameshikana na Nabii Allah Isa katika kuipeleka tauhidi mbele, wakaipeleka dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu alipotaka, mitihani yake ikawa ni kubwa. Nabii Allah Yahya akauawa, Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu akampaza mbinguni. Na yote waliofanya njama hizi ni Mayahudi, lakini hawakubadilika wala hawakuogopa, walisimama juu ya tauhid. Igtanim shababaka qabla haramik, utumie ubarobaro wako katika kueneza tauhid, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hujakuwa ni mtu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Nabii Allah Musa, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahra au amdhi hukuba. Nabii Allah Musa hapo na yeye pia ni kijana, akaweza kumpata barobaro. Yeye sasa shakuwa mtu mzima, kapata barobaro. Barobaro kama yule akamwelekeza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akawa yuko sambamba na Nabii Allah Musa. Pale anapokwenda Nabii Allah Musa, yale anayefanya Nabii Allah Musa, barobaro yuko pamoja na yeye. Na akamwambia mimi sirudi mpaka nifike mahala ambapo kwamba bahari mbili za kutana, ama niende muda mrefu. Barobaro amwambia mimi niko pamoja na wewe, bega kwa bega, hali kwa hali, na sitorudi nyuma, madamu wewe ndio mwalimu wangu, madamu wewe ni kiongozi wangu. Barobaro anapoelekezwa mahala pazuri basi anafaulu. Na aya ngapi na aya ngapi zaeleza tarehe za mabarobaro, lakini walioelekezwa njia sawa. Taamulu nabii sallallahu alaihi wasallam ma'a shabab, Mtume aliishi vipi na mabarobaro? Mtume sallallahu alaihi wasallam a'ta shababa athiqata wa manahahum alhikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na mabarobaro, alitangamana na mabarobaro, akawapa mabarobaro athika, kwamba barobaro njia ni hini, ukifuata njia hini falakal janna, wewe katika watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam apanda juu ya mimbar asema, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Saad ibn Abi Waqas fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaida Amir bin Jarrah fil janna, Talha fil janna, Saad fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, kwa kuwa nyinyi mmetumikia dini, nyinyi katika janna. Utba alimshika mtoto wake, kijana kama yule amekwisha kusilimu, atoka nyumbani atakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Dadake Hind ibn bintu Utba amzuia, kukatokea vita pale nyumbani baina dada na kaka. Baba kaja, kullukum abnai, kullukum abnai, nyinyi watoto wangu, mbona mwateta? Hind amwambia baba, huyu ataka kutoka nyumbani aende kwa Muhammad. Yule Amr ambia naam, mimi naelekea kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba auliza, kwani Muhammad ankupa nini kitu ambacho kwamba umekosa kwangu mimi? Asema inna Muhammadan manahani atumaanina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amenipa utulivu ndani ya moyo wangu. Nikiketi na Mtume Muhammad naona raha, moyo wangu umetulia, moyo wangu umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Muhammadan manaha shababa athika, aliwapa mabarobaro thika. Amchukua Usama ibn Zaid ambaye wewe ni amiri jeshi, jeshi ambayo kwamba yeye ndo kamanda, chini yake yuko Sayyidina Bakar, chini yake yuko Sayyidina Umar, chini yake yuko Sayyidina Ali, chini yake yuko Sayyidina Uthman, chini yake wale masahaba wakubwa wakubwa wote wako, lakini kamanda wa jeshi ni Sayyidina Usama ibn Zaid. Na siku kabla ya kwenda katika vita Mtume alifariki, akawa anayemsindikiza ni Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Jeshi laondoka Maka laenda Rum.
Kwenda kupambana katika vita vya Mu'tata, mahala ambapo kwamba waliuawa masahaba watatu, babake Zaid ibn Haritha na Jaafar ibn Abi Talib na Abdullah ibn Rawaha. Sayyidina Bakar atembea na Sayyidina Usama ibn Zaid amepanda juu ya farasi. Sayyidina Usama amwambia Sayyidina Bakar kwamba ima na wewe upande juu ya farasi tuende sambamba, ama mimi nishuke chini tuende sambamba. Sayyidina Bakar amwambia Usama, mimi sitopanda juu ya farasi na wewe hutoshuka chini, wewe ni amiri jeshi, ongoza jeshi uende nalo. Madamu Mtume amekuchagua, endelea na safari yako, mimi sitokuzuia, endelea na ubaki hapo hapo juu. Sayyiduna Umar ametokewa na dharura, hataki kwenda katika vita, amwambia Sayyidina Bakar, wewe ndo khalifa wa Islam. Akamwambia sikuruhusu kubakia, muombe ruhusa Usama ibn Zaid. Anakwenda Sayyidina Umar ambaye kwamba yeye ni khalifa wa pili baada ya Sayyidina Bakar, hajapata khalifa, amwambia ya Usama ibn Zaid, lau utaniruhusu nibakie Maka, nibakie Madina pamoja na khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna baadhi ya mambo asema nimekuruhusu bakie. Usama anajihisi kwamba nimepewa madaraka haya na anayatumia sawasawa. Shababaka kabla haramik, wewe barobaro unayo nafasi, utumie barobaro wako kabla hujafika umri wa uzee. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawapa madaraka shabab, anamchukua Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, ni barobaro, anamwambia unaenda kupeleka Uislamu katika Madina, kawafundishe watu dini katika mji wa Madina. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair anawafundisha watu, anawasilimisha migogo walio katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama akifika Madina, Madina imeshabadilika Darul Islam. Wazee wamesilimu, kina mama wamesilimu, watu wazima wamesilimu, vijana wamesilimu kwa kazi ya Mus'ab ibn Umair, safiru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mamake amwambia, mwanangu, ukimfuata Muhammad nitakunyima raha zote za dunia. Na kulikuwa hakuna barobaro katika mji wa Maka mwenye nafasi kubwa, nguo aliyokuwa akivaa Mus'ab ibn Umair, hakuna barobaro yote katika mji wa Maka aweza kuvaa nguo kama ile. Mafuta aliyokuwa akijipaka Mus'ab ibn Umair, hakuna barobaro yote katika mji wa Maka aweza kujipaka mafuta kama yale. Lakini yote aliyawacha, akasema Muhammadun manahani tumaanina, Mtume Muhammad amenipa utulivu. Haya mavazi nikiyavaa, mafuta nikajipaka, nikachana na kila kitu, sioni raha mpaka nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shababak kabla haramik, ewe barobaro, jiandae kabla hujazeka. Utatumia vipi ubarobaro wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamchukua Sayyidina Muadh ibn Jabal akamwambia, innaka tahti ahla alkitab ahla Yaman, wewe utakwenda Yaman, utakwenda kwa Mayahudi na Manaswara, nendo katangaze dini. Na utakapofika kule, kwanza waite ila an yashhadu an la ilaha illa Allah. Wakikubali waambie kuna swala tano waswali. Wakikubali waambie kuna zaka ambazo kwamba zatolewa na matajiri zapokewa na maskini. Wakikubali, fa iyyaka wa karaima amwalihim, tahadhar Kuwa na tamaa katika mali yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, anambia fanya kazi hini, fanya kazi hini, fanya kazi hini, lakini na kutahadharisha usiwe na tamaa, usiwe na tamaa katika mali yao. Kisha akaambia wattaqi da'watal madhlum, na usimdhulumu mtu. Ogopa sana dua ya mtu aliyodhulumiwa, fa innahu laysa bainahu wa baina Allah hijab. Ukimdhulumu mtu akikuombea dua, dua enda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anampatia madaraka, lakini anamwekea kwamba mipaka iko. Usiwe ni mtu wa tamaa wala usiwe katika dhulma. Anaongoza Uislamu katika mji wa Yaman. Kwa nini sio hivi? Soma katika tarehe, shababu walifanya nini katika Uislamu? Zamani tulikuwa na kina mama wanaolea hawa shababu, walilelewa na wazazi wao na wao wakawalea watoto wao, wakajua barobaro akilelewa sawasawa, barobaro kama huyu atakuwa rajulun min rijali dini, atakuwa ni barobaro katika mabarobaro wa dini. Mamake Al-Imamu Shafi anamchukua Imam Shafi anampeleka kwa shekhe huyu, akisoma akimaliza anamhawilisha kwa shekhe yule, akimaliza ampeleka kwa shekhe yule. Mama mwenyewe alimhifadhisha Imam Shafi Quran akiwa ni kijana miaka 7. Miaka 7 mama amemhifadhisha mtoto Qur'ani ndani ya nyumba. Mama gani katika mama zetu leo aweza wacha kumhifadhisha Qur'ani, kumsomesha Qur'ani mtoto ndani ya nyumba? Wako wapi akina mama kama hawa? Na kwa nini hakuna kina mama ambao wanaweza kuwasomesha watoto? Aidha sisi kina baba hatukuwapa malezi sawa wale kina mama. Ndio ikawa mama leo ni mama na hajui kusoma Qur'ani na hana ihtimamu na dini. Na mama ikiwa hana ihtimamu na dini, mtoto atakwenda wapi? Lakini Imamu Shafi amekuwa ni imam kwa sababu ya ihtimamu, na alikuwa ni yatima. Babake alikufa akiwa kabla hajafikisha miaka 5 au 7, mtoto mdogo kabisa. Lakini kwa bidii ya mama na msimamo wa mama kumpeleka shekhe huyo, Al-Imam Shafi akiwa na miaka 12 alikuwa akiketi chini ya Al-Kaaba akisomesha darsa, na huku bado endelea kusoma ilmu. Mwangalie Al-Imam Al-Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari alizaliwa ni tongo. Alizaliwa baada ya muda macho yake yakapotea. Mamake akalia usiku na mchana, ya Rabbi mtoto wangu, ya Rabbi mtoto wangu ankosa macho. Mimi sitaki mtoto wangu awe na macho imfaidishe yeye. Huyu mtoto nilitarajia atakuwa ni imam katika maimamu wenye kutumikia dini ya Uislamu. Ya Rabbi mrudishe macho yake, ya Rabbi mrudishe macho yake. Akarudishiwa na Mwenyezi Mungu macho yake. Katika mwisho mwisho wa karni ya pili, Al-Imamu Al-Bukhari amekuwa ndio imamu ahli al-hadith, ndio imamu wa watu wa hadith. Na Imam Bukhari pia ni yatima, lakini walipata kina mama wenye kuwalea. Sisi tumeandaa kina mama wa kuwalea vijana. Mimi na wewe baba tulioko msikitini hapa, Mwenyezi Mungu ametupa watoto wa kike, tumewaandaa kwamba kesho watakuwa ni kina mama ambao wanazaa masimba, wanawalea masimba, wanaongoza masimba katika mustakbal. Ikiwa hatukufanya hivyo, tumewadhulumu watoto wa kike, na natija yake ni hii tunayoiona sasa. Shababi hawataki muongozo wa dini. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.